Karibu Tuzo Online.
Tathmini kamili ya mzunguko wa kwanza ili kusema tumefanikiwa ama tumefeli ni baada ya kucheza mchezo tarehe 15 pale Meja Isamuhyo. Baada ya mchezo huo hapo tutakaa na kujumlisha kwamba tumeshinda michezo mingapi, tumepata sare michezo mingapi na tumefungwa mchezo mingapi, na kwa hayo matokeo katika mechi 15, je, kama Simba Sports Club tumefanikiwa ama tumefeli wapi? Lakini muhimu zaidi ni kwamba madhali ziko mechi ambazo hatukupata matokeo ya 100% kwa maana ya kufungwa ama kupata sare, manake ni kwamba tuna kazi kubwa ya kufanya hasa katika duru ya pili, tusipate aina ya matokeo ambayo tumepata round ya kwanza. Kwa maana mechi round ya pili hatupaswi kupata sare na Namungo, round ya pili hatupaswi kupata sare na KMC, round ya pili hatupaswi kupata sare na Azam FC, round ya pili hatupaswi kupoteza mbele ya Yanga. Manake ni kwamba round ya pili tunapaswa kuwa bora zaidi kuliko round ya kwanza.
Ikitokea semaji mmeshinda mchezo dhidi ya JKT Tanzania, na maana mtakamilisha duru la kwanza ligi kuu ya NBC kwa msimu huu. Mtani wenu Yanga Sports Club ambaye yuko kileleni pale atakuwa amewapita kwa alama 3, ambao sasa hivi tunaona amewapita kwa alama 7. Mnaona mbio za ubingwa?
Ya bado kama zimebaki mechi 15, toa hiyo ya JKT Tanzania. Kama zimesalia mechi 15, manake hiyo ni safari mpya isiyopungua miezi minne. Katika miezi minne hiyo mechi 15, chochote kinaweza kutokea. Focus namba moja ni kwamba hatupaswi kupoteza mchezo yoyote katika duru ya pili, na mchezo ambao utakuwa na muhimu zaidi ni ule ambao tunakwenda kucheza na mpinzani wetu namba moja. Mchezo huo ndio ambao utatengeneza ama kumaliza gap ambalo lililopo. Kwa hiyo sisi kama Simba tunachokifanya ni kwamba raundi ya pili tunapaswa kuwa bora zaidi kuliko raundi ya kwanza.
Bado hujalala. Tunakuona hapa umesimama na bado unaendelea kusubiri
Sijakuelewa.
King Pele Mayele aingie live, bado unasubiri.
Ya, tunasubiri taarifa kutoka kwa King Fiston Kalala Mayele ambaye alituahidi kwamba jioni ya leo atafunguka madhila yote ambayo anapitia, na sisi kama wadau wakereketwa, wapenda maendeleo, watu ambao hatupendi vitu vya hovyo hovyo, lazima tusimame na King Fiston Kalala Mayele ili tuweze kujua ni vitu gani amefanyiwa na tuweze kuzuia vitu ambavyo amefanyiwa. Alituahidi jioni, lakini kwake jioni bado hajafika. Hatujajua labda amepatwa na shida kidogo, lakini ni muhimu kwa kuwa watu tunasubiri, basi unajua ukiwa unasubiri taarifa ya habari alafu taarifa ya habari ikachelewa, inatokea taarifa pale chini pale, kumradhi, taarifa ya habari itachelewa kidogo kwa sababu ya mambo ya kiufundi. Kwa hiyo King Fiston Kalala Mayele atupe taarifa kama ameahirisha live basi ni kwa mpaka lini, na kimsingi ni kwamba tunahitaji kumsikia King, na anachokizungumza hakizungumzi kwa niaba yake, anachokizungumza anakizungumza kwa niaba ya watu wengine ambao pengine wangekuja kufanyiwa madhila kama hayo, au hawa ambao wanafanya hayo mambo ya hovyo hovyo wangebadilika na kuacha hiyo tabia, sababu ni tabia ambayo imeota mizizi kwa hawa nyuma mwiko. Ni tabia ambayo ni ya muda mrefu kweli kweli. Ni tabia ambayo wamekuwa wakiishi nayo miaka yote, na waliokuwa wakikutana na kadhia hii wamekuwa wakinyamaza tu, wakinyamaza, wakinyamaza. Sasa tunafuga kidonda. Kwa hiyo Mayele anapozungumza maana yake ni kwamba anakwenda kufichua uovu wote, na pengine hiyo ndio ikawa dawa na haya mambo yakaisha. Lazima kama vilabu tukubali kuhakikisha kwamba kuna kumsajili mchezaji na mchezaji kuna kuondoka, kwa sababu mchezaji kabla hujamsajili alikuwa kwenye timu yake, timu yake ikamwachia akaja kwako, na kwako wewe unapaswa Roho safi, akaondoka akaenda kufanya maisha mengine. Sasa huwezi kumng'ang'ania mtu kama umemtolea posa, yani asiondoke kwenye timu yako. Ikitokea ameondoka, kwa sababu timu zinatofautiana, maslahi yanatofautiana, na kuna wakati mwingine mtu anahitaji kubadilisha uzoefu, mtu anahitaji mazingira mapya. Kwa huna sababu ya kutaka kumng'ang'ania mtu, na ikitokea mtu akaondoka, isionekane ameloja, Wasukuma wanasemaga kuloja, yani isionekane amefanya kitu cha ajabu.
Kuloja nini?
Ni maisha ya kawaida mno mchezaji kuondoka. Simba Sports Club tuliwahi kumuuza Mbwana Ali Samatta akiwa bado kijana mdogo sana. Kijana mdogo ana miaka 18, 19. Ni kijana mdogo alafu ni mshambuliaji mzuri ambaye kila mtu Tanzania hii alikuwa anaona huyu mtoto atakuwa ni potential kubwa sana, lakini Simba Sports Club tukamuuza kiroho safi. Ndio football inataka hivyo, huwezi kumzuia mchezaji asiende TP Mazembe abaki Simba Sports Club. Lakini baada ya kuondoka Mbwana Samatta, Simba tukahamia TP Mazembe, tukaendelea kumuunga mkono Mbwana Samatta. Akitoka TP Mazembe, kila anapoenda Mbwana Samatta, Simba tuko nyuma yake, tunaendelea kumuunga mkono. Hatujawahi kumtukana, hatujawahi kummaindi, hatujawahi kumtupia mashetani, hatujawahi kumlaumu kwa lolote lile. Tumekuwa tukisimama nyuma yake siku zote. Kijana aendelee kufanikiwa, anaipeperusha vyema bendera ya Simba Sports Club. Simba Sports Club tuliwahi kumuuza Selemani Matola akiwa kiungo mkabaji wa maana kweli kweli. Nchi hii hakuna aliwahi kuzaliwa kama Selemani Matola. Simba Sports Club tunamuuza, anakwenda Super Sport Afrika Kusini, na alivyoenda huko tukaendelea kumuunga mkono Selemani Matola, tukaendelea kumsimamia akiwa Super Sport, na baadaye akarejea Unyamani akaja kumalizia kazi yake. Simba Sports Club tumewahi kumuuza mwamba Clatous Chota Chama akaenda zake RS Berkane. Chama ni wa moto vibaya mno, tunamuuza huku tunaumia, mioyo yetu inavuja damu. Tukamuuza Chama akaenda Berkane na baadaye akarudi. Alipokuwa Berkane, tukisikia leo Chama anacheza tunafurahia vibaya mno Simba Sports Club. Chama leo katoa assist, tunafurahia sana, yani tunashangilia kama ametoa assist ndani ya Simba. Leo Chama kafanyaje? Tunashangilia mno, tunaendelea kumpa support kijana wetu. Tulimuuza Jose Luis Miquissone kwa wapinzani wetu wakubwa. Umechoka?
Bado tunaendelea, tunakesha.
Anaona balisha balisha mikao tu.
Nasinzia.
Nasinzia.
Ndio.
Msingekuja sasa.
Nimetoka mbali. Nimetoka mbali.
Umetoka mbali kwenye nauli ya bure. Mmesafirishwa na majini. Mtakuja mpate madhara nyinyi.
Majini yanasafirisha siku hizi.
Mtakuja mpate madhara, acheni vitu vya bure bure. Tuendelee na mada.
Jamani.
Tukauza mashine Jose Luis Miquissone wa maana wa moto kweli kweli, akaenda zake nani hapo Al Ahly. Na alipokuwa Al Ahly Simba tukaendelea kumfurahia. Siku akicheza tunafurahia, siku akifunga tunafurahia, yani akitoka sabu tunajua, yani tumekuwa tukiishi naye bampa kwa bapa. Huyo ni Jose Luis Miquissone. Huo ni mfano wa mbali. Mfano wa jana tu hapa tumemuuza Pape Ousmane Sakho, timu ya Ufaransa, tunaifuatilia vibaya mno bana. Leo mbona Sakho wetu acheze, inakuwaje huyu kocha nani?
Mnashambuliaga kaunti yao pale.
Yeah! Tunataka kuona maendeleo ya mchezaji wetu. Hiyo ndio love na hiyo ndio football. Sasa mchezaji akitaka kuondoka kwenye timu yenu, mnaanza kumuundia vizengwe, vikao vingi, yes, yes. Alafu mwisho siku mnakuja mnafanya na mambo ya hovyo mahovyo ya kumtupia tupia majini na vitu kama hivyo. Ni mambo ambayo kusema kweli haya tunazungumza in a very serious tone. Ni lazima tuyakemee, ni lazima tuyazungumze. Na mimi hili nalivalia njua kwa sababu lazima tuondokane kwenye huu utamaduni. Na Mayele ni kwa sababu tukaamua kutoa mlio, lakini wakina Frank Domayo wangelezea madhila ambayo waliyapata wakati wanatoka nyuma mwiko wanakwenda Azam FC, kila mtu angelia machozi ya damu ya kujaza bwawa la Mtera. Angezungumza huyu Saido Ntibazonkiza hapa, hajawahi tu kuzungumza madhila ambayo aliwahi kukutana nayo. Angezungumza hapa, kuna mtu angekaa hapa, kila mtu angepata red eyes kwa kulia machozi ya damu.
Jamani.
Yani ni wanapata shida mno kutaka kuondoka kwenye ile timu. Kwa hiyo mimi niseme kwa hili la King Fiston Kalala Mayele, nyuma mwiko wameonesha ushamba mkubwa mno, na mimi hili nitasimama nalo, sijalia bado, nitasimama nalo Kwa miguu yote miwili kuona kwamba hii tabia inakoma, hii tabia inaisha, hii tabia wanaachana nayo.
Umelia.
Ni tabia katika tabia za kizamani mno. Sisi tuliwaachia Juma Kaseja akatoka Simba Sports Tanzania One ya wakati huo ya hatari mno, akatoka Juma Kaseja Simba akaenda kwenye timu yao, na tukaendelea kumuunga mkono akiwa huko huko nyuma mwiko. Baadaye akaja akatoka nyuma mwiko akarudi nyumbani Simba. Juma Kaseja, Juma wewe ulikuwa bado hujaanza utangazaji. Tulimwacha Juma Kaseja tukampa baraka zote, akaenda Yanga, akatoka Yanga akarudi Simba Sports Club. Sasa inakuwaje leo mchezaji akitaka kuondoka kwenye timu yao wanapagawa, wanachacha? Kwanza hebu just imagine namna ambavyo Mayele amewasaidia, wamechukua ubingwa mara mbili back to back, ni kutokana na King Fiston Kalala Mayele. Alafu huyo mchezaji aliyewasaidia eti wanakwenda kumtupia majini. Sasa hebu jiulize,
Wewe semaji, unaamini kweli mambo majini?
naamini majini yapo, yametajwa mpaka kwenye vitabu vitakatifu. Majini wapo, majini wako aina mbili, na majini wasinge kuwepo usingesikia mtu anaitwa Sheikh Sharif Majini. Sijui umeelewa eh? Majini wapo aina mbili. Kuna majini wema ambao hawana shida kama binadamu tu. Kuna binadamu wema kama sisi Simba Sports Club, alafu kuna majini wa hovyo ambao kitaalamu wanaitwa mashetani. Sasa Mayele anatumiwa mashetani. Sasa just imagine wanataka kumfanya nini mtoto wa watu? Yaani kuchezea timu yenu ikawa ni kosa. Sasa hili jambo lazima tulisimamie kwa miguu yote miwili ili hawa watu waachane na huu shamba. Haiwezi kuwasaidia. Wewe jiulize, hawa watu wana roho mbaya kiasi gani? Wana roho chafu kiasi gani? Kama mchezaji aliweza kuwasaidia, wanaweza kumfanyia ubaya namna hiyo. Mchezaji ambaye wapinzani wanaweza wakafanyaje hawa watu? Hawa watu ni hatari sana ndugu zanguni, na lazima sisi, haswa mimi hapa, ili
Umelivalia njuga.
nimelibeba mazima mazima kuhakikisha kwamba hii tabia, na ni vijana wazuri, very smart, viongozi wa maana, lakini wanafanya mambo nyuma pazia ambayo hayavutii kweli kweli.
Ogopi majini?
Mimi ni master wewe. Mimi mwenyewe jini hapo unaponiona. Kwa hiyo ndugu zanguni, na lazima mtusaidie kuambia nyuma mwiko. Tuanze kwanza na viongozi wao, kwa sababu hii inaanzia kwa uongozi wao. Lazima viongozi muoneshe na unajua mnaweza mkasema kama tunawasingizia ama Mayele kaamua kutafuta kiki, lakini kila mmoja nakumbuka sakata la Faisal Salum Feitoto hapa, namna ambavyo lilikuwa bichi la Faisal Salum lilikwenda mbali zaidi, ikawa kuna vitisho, kukawa kuna hali ya hatari. Nchi ilikuwa inakaribia kupasuka vipande viwili, kipande cha Tanganyika kibaki peke yake na cha Zanzibar kibaki peke yake, kwa sababu ya vita ya Faisal Salum Feitoto.
Do.
Sasa hawa watu sio watu wa kuwachukulia poa, hawa watu ni watu wa kuwakemea, na mimi nitasimama kukemea hili jambo mpaka liishe. Lazima viongozi wabadilike, yani lazima viongozi waelewe kama hii ni football. Mchezaji anakuja, mchezaji anaondoka. Hakuna mchezaji anakaa kwenye klabu moja. Inaweza ikatokea, lakini ni masuala ya kawaida mno. Jonas Mkude amekaa Simba miaka 15, umefika muda ameondoka, wamemchukua wao, na tunamtakia mema huko alipo. Line up ikitoka, tukimuona Mkude tunafurahi, nasema yes, kijana wetu anaendelea kucheza mpira. Sasa wao mtu akiondoka kwao, yani wanalala. Sasa hii lazima ianzie kwenye ngazi ya juu, lazima viongozi wa juu wabadilike. Kitoka hapo tuje kwa mashabiki. Kwenye mashabiki hapa ndo kuna shida kubwa mno. Siuelewi wanawaza, yani wanataka Mayele angebaki tu kwa yani siku zote timu yao tu, kitu ambacho hakiwezekani. Lazima wakubali mchezaji kuja na kuondoka. Mayele ametokea Maniema FC ya Kongo, ametoka kule akaja nyuma mwiko. Sasa just imagine Maniema wangemtupia mashetani na wao wanamtupia mashetani, yule mtoto watu angekuwa katika hali gani? Sijui umeelewa. Na Vita Club na Vita Club na wenyewe wangemaindi kuondoka kwa Mayele wakamtupia majini, hiyo hali ya Mayele ingekuwaje my dear? Kwa lazima tuache hizi mambo, lazima tuishi kwenye misingi halisi ya kifootball.
Kauli mbiu ya rais wa TFF Wallace Karia anasema my game is fair play. Fair play ni pamoja na kukubali kwamba huyu mchezaji anatakiwa kuondoka. Ndiyo maana haijalishi unaumia kiasi gani, haijalishi unakerekwa kiasi gani, lakini umefika muda wa mchezaji kuondoka, mwache aondoka. Barcelona waliwahi kulia machozi mengi kweli kweli wakati anaondoka Figo, lakini ndio mpira wa miguu, unamwacha mtu aondoka kwenda kutafuta maisha mengine, kwenda kuangalia mipango mingine. Kwa hiyo hili lazima tulikemee, lazima libadilike, na mimi nimeliamini moja kwa moja kwa sababu tabia za watu wa nyuma mwiko ninazifahamu. Ninazifahamu 100%. Tabia za mashabiki wao ninazifahamu. Ninazifahamu kwa sababu tunaishi nao, ninafahamu level yao ya ushamba. Ndio maana nalivalia njuga na tunalikemea pakubwa. Wamwache mtoto wa watu wacheze. Mbona hawajamtumia majini Kambole? Mbona hawajamtumia majini Konkon? Mbona hawajamtumia majini nani mwingine? Nani mwingine? Jipe. Kwa nini waamue kuangamiza? Unajua, this is very serious note. Wanachokitaka ni kuangamiza maisha ya mtoto wa watu. Sasa iweje? Unafahamu Mayele ana watu wangapi nyuma wanamtegemea? Na sisi maskini tunafahamiana. Mmoja ana watu karibia, kitaalamu anaitaga extended family kwenye civics hiyo. Yaani wewe afu nyuma kuna watu kama 50 hivi. Sasa ushajiuliza, ukiangamiza maisha ya Mayele unaangamiza wangapi huku ambao wanamtegemea? Kwa lazima hii tabia ikome, lazima wakubaliane na hali, maisha yaendelee. Huwezi kumng'ang'ania tu mtu muda wote, haiwezekani, haiwezekani.
Sawa msemaji.
Mambo yanabadilika. Umechoka? Msingekuja.
Inonga anarudi lini?
Hata udi tumwache afurahie kwanza mshindi wa 4. Hatuna stress na Inonga. Akiwa anafanya kazi nzuri kweli kweli. Tumecheza mechi 5 hapa, tumeruhusu bao moja tu. Sasa unapata wapi stress ya mpaka Inonga? Mwacha kijana afurahie AFCON yake, amekuwa mshindi wa 4, amefanya kazi kubwa. Muda si mrefu nitajiunga na timu. Yuko pale Ngome Kongo Kennedy Wilson Juma, yupo Hussein Kazi bwana harusi, kazi inakwenda vizuri tu.
Sema tukushukuru ukapumzike. Au bado unaenda kusubiri?
Anie?
Hilo umelivalia njuga sana. Semaji unasema unaacha mambo yako sasa hivi, sasa ni umekuwa sasa msemaji wa Mayele.
Yes.
Na ile Insta story tumeona ile.
Na nitasimama na Mayele mpaka haki yake ipatikane.
Kwa umelinunua hilo.
Yani hili ninaeleza wazi kabisa kwamba mimi waga sifuatilii mambo yao. Sina shughuli na watu wadogo dogo. Lakini hili la Mayele ninaapa nitasimama nalo mpaka nione kuna mabadiliko, kwa sababu mimi ninawafahamu. Nimewapa visa vichache tu hapo ya Frank Domayo, nimewapa kisa cha Faisal Salum, kisa cha Bernard Morrison, vyote hivi nimewapa na bado viko vingi mno, vingi sana, viko vingi mno ambavyo
Morrison tunamuona yupo lakini anaendelea kutibiwa na madaktari wa Yanga.
kumbuka namna ambavyo watu walikesha pale TFF wakatoa mpaka mkataba feki. Can we imagine? Sababu mkataba feki alafu ukasema huyu mchezaji ame sign na haja sign. Unajua hiyo kitaalamu inaitwaje hiyo? Forgery. Kesi yake hiyo ni kunyongwa.
Mpaka kufa.
Sijui kama atakufa ama atafanyaje. Twendeni tukapumzike usiku.